There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good people. Mumeshindaje? By the way, since the time Charles messed up, since that time Charles alikuwa sasa ni mwazi, akaasi, akawa amefanya mambo mingi, mambo mabaya. Mnakumbuka hata tukiwa kule Mombasa, Charles alitoroka 100 meters, akakimbia, akakimbia mguuni ponye mpaka akawa amepotea. Of late tena tulipokuja kumuona Charles, tulikuja kumuona wakati amekuja kwa Elvis. Na for sure that man, unapoona ujio wa mwanaume kama yule, atakuja kwa uzuri. Hiyo ndio kitu mimi nimekuja kuanza kuona. Ukimuona Charles amekuja, there is something wrong that will happen. Kumbuka alipokuja kwa Elvis, alikuja ready to kill Elvis na alikuwa na sumu already. Alipokuja kwa Senior Dave, kumbuka pia hapo hivyo hivyo alikuwa amekuja na sumu. Is a man ambaye ana believe katika kuroga watu na kuwaua kwa kutumia sumu. Na hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa amemdirect huyu mama fake ili akuje aseme yeye ni dadake, alafu awe amekuja na dawa amwekee yule housemaid wa Senior Dave ili amue. And imagine there is a sense that is coming up that huyu mama fake ni dadake yule maid wa Senior Dave. Halafu sasa ndio niambie how people are wicked. Watu wako na unyama njia gani? Imagine his own sister hako ready kumwekea sumu, hako ready to kill his own blood sister kwa sababu ya mapenzi. Na huyu mtu ambaye anakaa eti yeye ndiye amempenda ni jangili, ni kaidi, ni mtu mwenye hawezi akamsaidia in this life. My people. Lakini kiukweli huwa Waswahili wanasema jambo usilolijua ni usiku wa giza. Maybe huyu mama kudanganywa, huyu mama fake hakuwa anajua the other side of Charles. And what I'm very sure is that this is the right time for this lady to know the right side of Charles. Manake Charles anapokuja hawezi akakuja na akakuambia, "Oh, mimi ni gaidi, huwa nafanya kazi na magaidi sijui nini." Hawezi. Atakuja tu with sweet words, talking good to a point hata ukimwangalia utafikiri, ah, nishapata, nishaangukia. Si sote tuwajua Charles hapa penye anazungumza. Atazungumza, atakuweka vizuri mpaka utaona kweli ni kama mapenzi imenogea, ni kama ni malaika ambaye ameshuka kutoka mbinguni. Sasa yuko na shida, amejaribu kung'ang'ana, anafanya hili linatibuka, anafanya hiki bado ana fail. Until this time round bado Charles anaendelea kufail. You know, sometimes tulimlaani Charles, I'm sorry to say that, lakini tulimlaani Charles sote mpaka nyinyi. Nakumbuka last time alipokimbia 100 meters kutoka Malindi, kila mtu alisema wewe na ufe, wewe nenda na ukakufie mbali, ukapotee, there is nothing you will do that will succeed. Ndo unasikia unaambiwa, Biblia inasema huu ulimi Ni kiumbe kidogo, lakini kiko na kazi mingi sana. Inaweza ikabariki na inaweza ikalaani. So huyu jamaa Charles already ako na laana ambaye ameibeba, na itamfanya awe tu anakimbia kimbia, awe anaenda up and down, akizunguka akisurura, but at the end atakuja kupata there is no benefit, hakuna kitu kizuri ambacho amekifanya. That is the reality, my people. Saa hii angalia, anasema yuko Zanzibar, huko Tanzania. Remember, saa zile alikuja kwa Elvis, alimwambia, "You know, Elvis, ninatoka mbali." Na kweli ungemsikiliza vile anazungumza yule mwanaume vizuri, it is true, alikuwa ametoka mbali. And remember, he's on foot, anatembea, manake sasa ni umbwa koko, hana pesa, hana chochote wala lolote. Angalia hata ile message ndiye ameambia huyo so called mke wake, ambaye bado mimi sija confirm kama ni mke wake. Manake kitu yenye inafanya ninakuambia sija confirm kama ni mke wake. Kumbuka hapo awali Charles alikuwa amesema Senior Dev amefanya ameachana na mke wake na watoto wake. So huyu ndiye mke mwenye alikuwa ameachana na yeye. Huyu ndiye mke. Uongo. That is why I'm saying labda huyu is just a boyfriend mwenye walikutana wakakaa tu na yeye, lakini si mke eti ndiye amemzalia yule msichana na huyu. Huo ni uongo. So my people, Charles akawa amekuja kwa Elvis from far, akiwa ametembea mguu, hata vile anazungumza unamsikiliza, unaona kiukweli huyu mtu hata kuchoka amechoka, lakini ndani ya mfuko wake alikuwa amebeba kisasi chenye alikuwa amebeba ili akuje kumuumiza Elvis. Na sasa hivi bado ndio huyo mguu from Zanzibar mpaka Kenya, maana sasa kumewaka, mambo imechemuka. Kilichompeleka Zanzibar, I'm very sure saa zile Bravo ametoka kwa kifungo, alienda akapata kazi zake zimelala kweli kweli, kazi zimeharibika, akaforce lazima kazi ziweze kurudiliwa, dawa zenye zilikuwa zinasafirishwa zisafirishwe, kila kitu kianza kurudi in order na kazi ianze kufanywa. And I'm thinking ni dawa za kulevya alikuwa amesafirisha kwenda Zanzibar, lakini saa hii again he must be back on foot. Manake hakuna mtu mwenye saa hii atakayemhurumia. Hata Bravo mwenyewe hawezi hurumia Charles. Charles ataupepa msalaba wake mwenyewe. Manake niliwaambia tena jana, Bravo mwenyewe atakasirika na huyu so called Charles kwa sababu haoni faida yeyote ambaye ameiongeza huko kwake. There is no benefit. No benefit. Hapo ndio ugomvi nilikwambia itatokea kati ya Bravo na Charles. Wakikosana zaidi hawataelewana. They will not tolerate each other. Mmoja mpaka afe na atauliwa na mwenzake. Ndio sasa tuanze kusema the mission imeanza kukaribia kumalizwa, lakini minus that there is a long way to go. Manake kama Charles hakuna mtu ambaye amemweka karibu na Senior Dev ambaye atakuwa na fetch information na kumfeed yeye. Do you think that is this thing a joke? It is not a joke, my friend. This thing is very serious. This thing is very, very serious.
Ni kitu ambacho watu wameamua, watu wamejitolea kutumia nguvu zozote zile za ushirikina, za uchawi, za nini. Remember Bravo Charles yuko Zanzibar, lakini anamudirect so called mke wake, fanya hivi, nunua dawa ya Roundup ya kumwagilia hii nyasi, chukua kitu fulani, fanya hivi. Mganga mahali fulani mavingumu ameshafanya matambiko yake, sasa nenda kafanya hivi na hivi, na mission yake inarani hivyo vile alikuwa anataka. You see, these are the people who are prepared in many ways. So Senior Dave, you also need to prepare yourself fully kupambana na hawa majamaa. But I know wewe Senior Dave huwezi na nguvu zako mwenyewe, huwezi. Hata ukiamua tutapigana na hawa, upigane na Charles, upigane na Bravo, upigane na OCS, sijui nini. Hawa watu ni wengi. That is why ninaendelea kuambia mafans, we continue praying for you. Hilo tusisahau, maana Mungu ndiye amesaidia Senior Dave mpaka mahali amefika, na yeye ndiye atasimama na yeye until the end. Watu wangu mbarikiwe, Mungu awalinde. Tukutane on the next video, tukiwaletea msaliti hapa live, na ikiwezekana kama ni kutandikwa atandikwe.